عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Katika sura At-Tariq ambayo tunaendelea nayo katika darsa ya tafsiri ya Qur'an al-Karim, imebaki sehemu ya mwisho yenye aya kuanzia nambari 11 mpaka aya ya mwisho nambari 17. Kama kawaida tutazipitia aya hizi kwanza kwa tafsiri ya neno kwa neno kwa Kiswahili, na baadaye tutaangalia maana mufradati, pia baadaye tutaangalia al-maana al-jumali, na halafu tutamalizia katika al-maana al-idahi katika hizi aya saba zilizobaki katika sura At-Tariq. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Was-samai dhati raji'. Hichi ni kiapo Mwenyezi Mungu anaapa kwa pia juu. Samaa ni kila kilichopo juu, lakini kwa hapa madhali imekuja mbele yake dhati raji', bila ya shaka kinachoapiwa hapa ni kile chenye kurejea, na hapa chenye kurejea muradi wake ni mvua. Kwa hivyo samaa hapa imekuwa ni mvua, dhati raj'i, yenye kurejea. Kwa nini ikawa yenye kurejea? Kwa sababu siku zote katika lugha ya Kiarabu kurejea au kurejeshwa ni kitu ambacho kilikuwa pahala fulani mwanzo, au ni jambo lililokuwa katika hali fulani mwanzo ya sura yake, baadaye kikaondoka pahala pale au ikabadilika hali ile, halafu hurejeshwa kama ilivyokuwa mwanzo au pale pale pahala pa mwanzo. Na hii mvua asili yake kufanyika kwake ni katika ardhi, ni katika ardhi ndipo yalipowekwa maji na ndipo yanapofanyika mvuke kwa sababu ya jua, na ndiyo pahala ambapo inaanzia mvuke ule kupelekwa juu na upepo, kama yalivyokuja hayo katika aya mbalimbali za Qur'ani. Miongoni mwa aya hizo ni kama ilivyokuja katika sura Ar-Rum. Mwenyezi Mungu anasema Allahu alladhi, kwenye sura Ar-Rum aya nambari 48 mpaka 50, Mwenyezi Mungu anasema Allahu alladhi yursilu riyaha, huyo Mwenyezi Mungu ambaye anatangaza aabudiwe peke yake bila ya kushirikishwa, anazo sababu nzito ambazo hazikupata kuelezwa na yoyote yule ambaye watu wanamwabudia. Mmoja katika sababu hizo ni kwamba yeye anapeleka upepo au pepo kwa jamu nyingi. Pepo hizi fatuthiru sahaban, huyaharakisha mawingu, huyafanya yarande mawingu, na asili yake mawingu yale ilikuwa ni mvuke kutoka na maji ardhini. Fayabsutuhu, na baadaye mawingu haya akisha kuyaharakisha huyatandaza fi samai, katika anga, kaifa yashau, kwa vyovyote vile namna anavyotaka mwenyewe Mwenyezi Mungu. Wayajaluhu kisafan, na baada ya muda mawingu yale huyafanya mapande mapande, yakakatika katika, hatimaye fatara alwadqa Wewe mja ndo unaiona mvua, yakhruju min khilalihi, inatoka katikati ya mawingu yale. Mvua hii fa idha asaba bihi man yashau min ibadihi, endapo itamfikia yoyote Mwenyezi Mungu aliyemtaka imfikie katika waja wake, idha hum yastabshiruna, tahamaki viumbe wanapata bishara njema, wanafurahi. Wa in kanu min qabli an yunazzala alaihim, na walikuwa viumbe kabla ya kuteremshiwa juu yao mvua hii, min qablihi la mublisina, kabla yake walikuwa wamekwisha kata tamaa. Fandhur, basi angalia, ila athari rahmatillahi, kwenye alama za rehma ya Mwenyezi Mungu. Kaifa yuhyi al-ardha, vipi anaihuisha ardhi, baada mautiha, baada ya kufa kwake. Inna dhalika la muhyi al-mauta, hakika huyo mwenye uwezo aliofanya hayo ndiye atakayefufua waliokufa. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, naye juu ya kila kitu muweza. Ndiyo katika kiapo hichi, wasamai dhati raj'i, hapa Mwenyezi Mungu anaapia mvua yenye kurejea tena pahala pake. Iko juu hivi sasa na inarejea pale ambapo imeanzia chini. Na katika sura Fatir kwenye aya nambari 9 Mwenyezi Mungu anasema tena vile vile, wallahu alladhi arsala ar-riyaha, huyo Mwenyezi Mungu anaotangaza aabudiwe peke yake asishirikishwe, katika mambo anayoyafanya daima ni kwamba yeye kapeleka pepo, fatuthiru sahaban, vile vile kama aya ile, pepo hizi zikaharakisha mawingu. Fasukunahu, basi tukayachunga sisi mawingu haya, ila baladin mayitin, mpaka kwenye mji uliokufa. Kufa kwa mji maana yake ni kukauka, ukame. Fa ahyaina bihi al-ardha, basi tukahuisha kwa maji hayo ardhi. Fa ahyaina bihi al-ardha ba'da mautiha, basi tukahuisha kwa maji hayo ardhi baada ya kufa kwake. Kadhalika nushur, na hivyo hivyo ndo mkusanyo wa viumbe utafanywa. Kama ugumu ilikuwa ni ugumu ardhi kuhuika, sio binadamu. Binadamu itakuwa rahisi mno. Akasema tena Mwenyezi Mungu vile vile, falyanzur al-insanu ila ta'ami, katika sura Abasa, basi na aangalie mwanadamu katika chakula chake anachokula, chanzo chake, asili yake imekuwa ni nini mpaka akala. Anna sababna almaa, sisi tumeyamimina maji, sabban, kwa nguvu mengi bila kiasi, mpaka ardhi yenyewe ina sharabu, inaanza kufanya rutuba baada ya kuwa ni kavu. Sababna almaa sabba thumma shaqaqna al-ardha, kisha tukaipasua ardhi shaqqan, kwa mpasuko au kwa mpasuo wenye mastaajabu makubwa. Baada au kabla yake ardhi ilikuwa ni ngumu kiasi ambacho jembe haliingii, na hatimaye kokwa ndogo ikatoka mche na mche ule ukaipasua ardhi. Ardhi imekuwa sasa ni laini kiasi ambacho inaweza kupasuliwa na mche mwembamba. Baada ya mpasuo huo, faambatna fiha habba, tukaotesha sisi aina za nafaka kama chembe chembe, mtama, mahindi, kunde, maharagwe, choko na kadhalika. Wa inaban, na mizabibu, wa qadban, na hata mboga mboga vile vile, wa zaitunan, na miti mingine kama mizaituni, wa nakhla, na mitende, wa hadaiqa, na mabustani mengi, ghulba, iliyosongomana miti yake kwa wingi na kwa nguvu ya ardhi kwamba ina rutba, wa fakihatan, na matunda mbalimbali, wa abba, na malisho ya wanyama vile vile. Mataan lakum, haya ni kwa ajili ya matumizi yenu binadamu, wali an'amikum, na kwa ajili ya wanyama wenu. Wasamai, na apa kwa mbingu. Hapa mbingu ni mvua, kwa sababu kutoka juu wakati huu ikaitwa samai. Dhati rajii, yenye kurejea. Wal ardi, na naapa kwa ardhi, dhati sad'i, yenye kupasuka mpasuko wa ajabu, hata mche mwembamba kabisa ukaweza kuitoboa ardhi. Wal ardhi dhati sad'i, Kiapo hichi kimeapiwa vitu vikubwa kama hivyo kwa sababu kile ambacho kinataka kutajwa ni kitu kikubwa vile vile. Jawabu ya kiapo, innahu, hakika hayo maneno anayotamka Muhammad, yani Alquran Alkarim, la qaulun fasl, ni neno la upambanuzi, ni neno la hukumu, ni neno ambalo linapambanua baina haki na batil. Qaulun faslin wama huwa bilhazl, na wala halikuwa neno hilo la mzaha wala la utani wala la maskhara. Innahu la qaulun fasl, kwa hakika ni neno la haki la upambanuzi. Yoyote mwenye kushikamana nalo neno hilo anakuwa ni mshindi, mshindi dhidi ya batil, mshindi dhidi ya uadui, mshindi dhidi ya maovu, mshindi dhidi ya maasi, mshindi dhidi ya tashwishi ya Ibilisi. Mwenye kukamatana nayo maneno hayo ni qaulun fasl, amekamata. Wama huwa bilhazli, na wala sio maneno ya maskhara. Innahum, hakika hao makafiri na hao wabaya, yakiduna kaidan, wanafanya vitimbi vya kila aina ili maneno haya yasikubalike, maneno haya yasifahamike, maneno haya yasiwe na ukweli. Innahum, hakika hao watu wabaya makafiri na wengi wengine, yakiduna, wanafanya kaidan, vitimbi vingi. Lakini Mwenyezi Mungu anavikabili vipi vitimbi hivi? Anasema wa akidu, na mimi vile vile huwa ninapindua kaidan, kwa vitimbi vilivyokuwa vikubwa zaidi kuliko vyao. Basi Muhammadi, famahilil kafirina, wapururie, waachilie kabisa makafiri, usiwashughulikie. Ikiwa tunakuahidi takuonyesha namna tunavyowatia mbaroni hapa duniani, au ukawa hukubahatika kuona, nakwambia kwamba wao wataingia katika kabidhi yangu. Fa imma nuriyannaka ba'dha alladhi na'iduhum, ikiwa tutakuonyesha hapa duniani baadhi ya mambo ambayo tunawaahidi watu wabaya, au natawafayannaka, au tukakufisha kabla ya kukuonyesha. Fa inna minhum muntaqimun, sisi kwa watu hawa tutajilipiza kisasi lazima. Ukiona usione, wewe fahamu kwamba hawa sisi hatuwaachilii. Kwa hivyo famahili lkafirina, wapuuze makafiri, wasikuumize kifua bure, wasikutie uchungu, waachilie mbali na wanaoyasema na vitimbi vyao, mimi nitavikabili kwa akidu kaidan, hawafanikiwi. Famahili lkafirina, basi wapururie makafiri, amhilhum, nami nawaacha ruwaidan, kwa muda mdogo tu, si miaka mingi nitawatia mbaroni. Kama utabahatika kuona utaona, na pale ambapo kubahatika kumeondoka duniani, basi kaa ukijua huko nyuma makafiri wataingia kwenye kabdhi ya Mwenyezi Mungu, kama walivyoingia kaumu Nuhin, kaumu Adin, kina Thamudi, wote hawa wameingia kwenye kabdhi ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ni tafsiri ya neno kwa neno tu, Kiarabu kwa Kiswahili. Na sasa tunaangalia mufradati, namna mabingwa wenye kufasiri maneno magumu ya Qur'ani walivyoyakunjua haya maneno magumu magumu. Wasamai dhati raji'i, na apa kwa mvua yenye kurejea. Arraju, neno kurejea maana yake i'adatu shay, ni kukirejesha kitu, ila halin au makanin, kukipeleka katika hali au pahala. Kana fihi awalan, kilikuwepo kitu hicho mwanzo kikaondoka. Kwa hivyo raj'i ni kukirejesha kitu, i'adatu shay ni kukirejesha kitu au jambo, ila halin au makanin, kwenye hali ambayo au kwenye nafasi ambayo kana fihi awalan, kitu hicho kilikuwepo pahala pale mwanzo. Kama hiyo mvua ilikuweko hapa ardhini mwanzo, maji yatoka hapa. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema katika Suratul Waqi'a, anasema afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun, je, mmeyaona haya maji mnayokunywa?
Haya maji mnayokunywa haya, kwa hakika pamepita miujiza ya Mwenyezi Mungu mikubwa hata mkayanywa. Pamepita uwezo wa Mwenyezi Mungu mkubwa sana hata mkayanywa. Kwa nini? Kwa sababu yalipopanda maji haya juu, mvuke ulipochukuliwa na upepo, yalipanda mchanganyiko wa maji ya chumvi ndo mengi zaidi kuliko mengine ya baridi baridi. Bahari imetawala zaidi duniani kuliko maji ya baridi. Ocean kwa ocean, bahari pevu pevu sana mno ndiyo iliyopelekwa juu kuliko maji ya baridi, na mengine yaliyopanda juu ni maji machafu, maji ya karo, kila aina ya balaa katika ardhi imechukuliwa ikapelekwa juu, mchanganyiko wa mambo. Lakini hatimaye kukafanywa mchujo maalum na Rabbul Izza, na malaika maalum wako waliowakilishwa kwa kazi za mvua. Malaika Mikail amewakilishwa yeye kwa kazi maalum, kazi ya mvua. Yakachujwa maji kwa mchujo uliokuwa hauna makosa. Mwenyezi Mungu anatuuliza, a antum, hivi nyinyi viumbe binadamu, anzaltumuhu, ndio mlioyateremsha maji haya, minal muzni, kutoka kwenye mawingu yake yaliyodenga maji. Maana yalipopanda yalipanda ya chumvi na machafu na kila aina. Sasa yalipoteremka yameteremka maan tahura, wa anzalna minas samai maan tahura linuhyiya bihi baldatan maitan wa nusqiyahu mimma khalaqna an'aman wa anasiya kathira. Wa anzalna minas samai, na tukateremsha kutoka juu mawinguni, maan tahura, maji yenye kutahirisha. Lafdhi tahur kwa Kiarabu ni kwamba chenye kutahirisha, na lafdhi ya tahir kinakuwa safi chenyewe tu. Lam yakul anzalna minas samai ma'an tahira, bali qal ma'an tahura, maji yenye kutahirisha. Maji hayo yanakitahirisha kila kitu katika ardhi, na yalipanda machafu ya chumvi na kila balaa, na sasa yamechujwa kiasi ambacho ma'an tahura, maji hayo mpaka mafundi wa mainjinia wa mashine wanasema maji ya betri, betri kama haina chaji, basi maji ya mvua kama utayakinga pahala peupe, yasipite kwenye bati wala kwenye makuti yakazoa takataka mbalimbali pahala uwanjani, basi maji yale yana nguvu zaidi kuliko maji yoyote. Na Mwenyezi Mungu ameyaita ma'an tahura, maji yenye kutahirisha, yanakitahirisha kila kitu, kuanzia mwili, moyo, machango. Maji yale ni dawa, na hayana wasiwasi kumtoa mtu janaba na kumfanya kutawadha kuna kuswali, hayana wasiwasi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameyaita tahura, kwa hivyo ni yenye kutahirisha. Linuhyiya bihi baldatan maitan, ili tupate kuhuisha kwa maji hayo mji uliokufa. Wa an'aman, na wengine wanyama, wa anasia kathiran, na hata binadamu wengi sana wanahuika kwa maji hayo. Nafsi za viumbe huwa zinapapatika kwa kukosa maji hayo, lakini mara tu yanapozalika katika ardhi, kila mmoja unamwona kachangamka, mpaka sisimizi katika ardhi kachangamka kwa harakati nguvu sana, kwa sababu ya maji kuteremka chini. A antum anzaltumuhu min almuzni, hivyo nyinyi ndio mlioteremsha maji hayo kutoka kwenye mawingu. Am nahnu almunziluna, au sisi ndiyo wateremshaji? Lau nashau, lau kama tungetaka sisi, ja'alnahu ujajan, tungeyafanya maji haya kuwa ni ya chumvi, kwa sababu yalipopanda yalipanda chumvi tupu. Falaula tashkurun, basi kwa nini mnafakamia mafunda ya maji hata tamko la alhamdulillahi halitajwi? Kwa nini mnafakamia mafunda ya maji na kukata kiu, hamsemi alhamdulillahi alladhi saqana ma'an adhban furatan birahmatihi wa lam yaj'alhu milhan ujajan bidhunubina? Ilikuwa ni kitu ambacho lazima muungame, mkubali, maana ufalme mkubwa wa Mwenyezi Mungu umepita. Lakini pengine mtu anakunywa maji kiutovu wa adabu kwa mkono wa kushoto kama shetani, hajali wala hafikiri nini kimepita, maji haya yakapatikana kunywa yeye, na alikuwa na kiu ya kumuua.
Na pengine huku anakunywa maji, huku anatukana, huku anakunywa maji, huku anafanya ufidhuli, huku anakunywa maji, huku adhana zinaadhiniwa na yeye hendi kuswali. Alimradi neema ya Mwenyezi Mungu hiyo. Falaula tashkurun, basi kwa nini hamshukuru? Ilikuwa mtu baada ya kunywa maji angalau amkumbuke Mola wake, aseme alhamdulillah, sifa kwa ukamilifu zake Mwenyezi Mungu, alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye saqana, ametunywesha sisi maan, maji, adhban furatan, yaliyo matamu mno, birahmatihi, kwa rehema yake Mwenyezi Mungu. Walam yaj'alhu, na hakuyafanya maji hayo milhan, ya chumvi, ujajan, inayokereketa inawasha chungu mno, bidhunubina, kwa sababu ya madhambi yetu sisi, ilikuwa pengine hata tone la maji tusipewe, na kama tunapewa basi chumvi tupu. Lakini Mwenyezi Mungu akuteremshia chumvi kwa rehema zake, pamoja na midhambi yetu mikubwa, akatufanyia maji maan adhban furatan. Ilikuwa kila mnywaji wa kinywaji kwa hakika anatakiwa amshukuru Mwenyezi Mungu hivyo. Kwa hivyo neno rajii, i'adatu shay'i ila halin au makanin kana fihi awalan, wal muradu bihi al-matar, na madhumuni yake hapa wasamai dhati raj'i, as-samai muradi wake hapa al-matar, ni mvua. Wasummiya bidhalika, na ikaitwa kwa jina hilo arraj'i, likaunihi, kwa sababu hapa kuwa kwake mvua ile, yuadu, inarejeshwa tena mara ya pili, ila al-ardhi, kwenye ardhi ambapo inatoka, minas samai, safari hii ikiwa yatokea mbingu juu, kwa hivyo inarejeshwa pale pahala pa mwanzo ilipokuwepo. Wal ardhi dhati sad'i, na ardhi yenye mpasuko. Tamko as-sad' ashaqu, ardhi yenye mpasuko. As-sad'i bimaana ashaq, mpasuko annashi, wenye kuanzisha, min tafarruqi, kutokana na kufarikiana na kutengana, baadhi ajzai al-ardhi, baadhi ya sehemu ya ardhi hutengana kwa mpasuko ule, wanfisali baadhiha, na kupambanuka baadhi yake, min baadhin, kwa baadhi ya nyingine, binnabati, kwa kupata nafasi mimea kupenya katika ardhi. Huo mpasuko kwa hakika ni wa ajabu sana, hata Mwenyezi Mungu akauapia hapo kwenye Qur'ani, na anachotaka kukitaja kwamba ni kitu kikubwa mno, akataja vitu viwili, mvua na ardhi. Innahu laqaulun fasl, jawabu ya kiapo, hakika hiyo Qur'ani ni neno la hukumu, neno la upambanuzi. Tamko faslun ay yafsilu baina alhaqi walbatili, yani Qur'ani qaulun fasli yafsilu baina alhaqi walbatil, inapambanua baina ya haki na batil, baina ya kweli na uongo, baina ndivyo na sivyo, baina nzuri na mbaya, baina inayofaa na isiyofaa. Innahu laqaulun fasl, alfasl ay yafsilu baina alhaqi walbatil, yani inatenganisha, inapambanua baina haki na batil. Wayaqta'u, na wakati inapopambanua Qur'ani baina haki na batil, inakatilia mbali aljadala walmiraa, majadiliano na mashindano, kwa hakika inakuwa hakuna tena. Inapoingia Qur'ani pahala basi imekwisha. Wakitaka wasitake, wanaoshindana watainama chini kwamba Qur'ani ishasema, na kazi yao ni kuthibitisha tu kwamba imesemwa zamani na Qur'ani mambo hayo. Watashindana, elimu yao haijafika bado kutambua mambo. Watasema jua limesimama halendi, lakini Qur'ani imesema washamsu tajri, bimaana tajri. Hatimaye dunia inakuja kuthibitisha kwamba kweli bwana, kumbe nalo jua lina rotate kwa spidi yake maalum na kwa mwendo maalum na kwa mzunguko maalum. Wakitaka wasitake, wanasayansi kazi yao ni kwenda kwenye Qur'ani. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akatwambia waumini, wamakhtalaftum fihi min shay,